Ndugu zangu wananchi, serikali inayoongozwa na Rais Magufuli imedhamiria kabisa kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo kuhakikisha kwamba uchumi wa wananchi unaimarika, na uchumi wa wananchi wengi walio katika vijiji huku unategemea kilimo. Kwa hivyo kilimo kinao msukumo wa pekee. Viwanda vinavyojengwa, amesema vizuri tu mkuu wa wilaya, haviwezi vikaendeshwa kwa malighafi ya kuagiza kutoka nje. Hizo bidhaa zitakuwa ghali sana, wananchi hamtamudu kuzinunua. Kwa hivyo tunajitahidi viwanda vinavyojengwa vipate malighafi kutoka hapa hapa nchini. Fikirieni mtu anayetengeneza nguo awe anaagiza pamba kutoka India, anaagiza pamba kutoka China, hiyo nguo si ndio zinakuwa ghali kama tunavyouziwa sasa hivi? Kilo moja ya pamba inaweza kutoa mashati matatu, kilo moja. Sasa fikirieni itoke huko India, sijui China au Misri, isafirishwe hiyo kilo moja mpaka ifike hapa, iende kiwandani. Ndio maana mnashangaa hizi nguo, shati moja tunauziwa shilingi 30,000, shilingi 40,000, wakati kumbe tungekuwa na viwanda vyetu hapa hapa.
Kuna wanafunzi wapo hapa na kuna mwalimu mkuu.
Pamba inalimwa Singida hapa, hapa panaitwa Ikigi, Kikio inalimwa Kikio hapa, inapelekwa Singida, inachakatwa, inatengenezwa shati pale. Hili shati la 30,000 ingekuwa linauzwa 8,000, 9,000.